Mwisho kabisa, lakini si kwa umuhimu, naomba nimalizie kikao changu hichi na wamiliki wa vyombo vya habari kuhusu suala la Wasafi FM, Wasafi TV na Wasafi Radio pamoja na radio nyingine ambazo tayari sasa hivi zimeanza kufanya matangazo yake Tanzania bara. Tume ya Utangazaji kwa kushirikiana na hawa wamiliki wa vyombo vya habari tumekuwa tukishirikiana sana, na kumekuwa na kilio kingi cha wamiliki wa vyombo vya habari, wanataka sasa matangazo yao yaende upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano, ambapo kule watapata matangazo mengi, lakini soko la kule la wenzetu ni kubwa zaidi ukilinganisha na sisi watu 1,800,000 na kitu. Kwa hiyo hata biashara yenyewe ina kidogo inakuwa ni ngumu, lakini kule tunaweza kutumia nafasi hiyo. Kilichojitokeza kidogo ni sasa inaanza kutupa hofu, kwa sababu tumetoa hiyo fursa na baadhi ya vyombo vya habari vimeanza na kule, vimeanza kwenda. Wako Bomba FM tayari wako kule, Hits FM. Bahati nzuri mimi siku mbili nyuma hivi nilikuwa Bagamoyo, zinasikika vizuri sana. Sawa, ziko vizuri. Bomba FM na Wasafi wenyewe ambao leseni yao tumetoa sisi hapa Zanzibar. Bomba FM, Hits FM, Wasafi, Radio Maria na wengine wengine, natoa hao kama mifano tu. Plus Radio na wengine ambao fursa hizo wameanza kuzitumia. Na sasa kwa upande wa hiyo nafasi, fursa ambayo tumetoa, tumejikuta sasa inaanza kuleta changamoto moja. Changamoto ambayo inajitokeza ni kwamba mtu kimya kimya tu anajaribu kukimbia kidogo kidogo Zanzibar, manake anahamia kwa jumla sasa kule Tanzania bara. Wakati masharti ya leseni yetu sisi tuliona kumbe tumsaidie akafaidike na hilo soko kubwa, matangazo na mafursa mengine, lakini as if anaweka hii studio yake hapa Zanzibar sasa kama boshan tu, manake hakuna vipindi ambavyo vinafanywa hapa, hakuna vipindi vyenyewe vinavyorushwa kule na vinavyorushwa hapa Zanzibar tofauti, wakati radio ni hiyo hiyo moja. Ilitakiwa iwe na platform ambayo inaeleweka kabisa. Unatandika mkeka pale unaonekana kabisa uko vizuri. Kwa vipindi vyangu ni hivi, tunakwenda navyo masaa 24 unawaka. Sasa kilichojitokeza sasa hivi, zipo baadhi ya hizi radio ambazo tayari tumezipa fursa ya kwenda kutumia hilo soko kubwa, zimeanza kuhamahama kimya kimya. Sasa tamko la Tume ya Utangazaji ni kwamba tunavifuatilia vyombo vyote vya habari na tunataka mutumie vizuri hilo soko la Tanzania bara, kwa sababu tunajua biashara itaenda kukua zaidi na mtapata matangazo mengi na itakuwa ni rahisi sisi mtaanza kutulipa zile ada zetu za leseni za kwa bila ya malalamiko, kwa sababu fedha utakuwa sasa unaingiza vizuri. Hatuna shida kwenye hilo. Shida yetu ni kwamba tunaendelea kuzifuatilia redio hizo kama ambavyo tayari ninayo ripoti ya first draft ninayo kidogo, ambayo nimefanya hiyo research kidogo, ambao hao wameanza kukimbia kimbia kidogo kidogo, wanaanza total, manake wanaanza kuwepo huko huku kidogo kama vile wameanza kukimbia. Ni kwamba leseni kwa mujibu wa masharti ya leseni yetu unatakiwa uoperate hapa. Studio lazima ziwepo Zanzibar, kwa sababu sisi ndio tumekupa frequency hizo, tumekupa hayo masafa, tumekupa leseni na kila kitu. Sawa? Kule umejitanua tu. Kwa hiyo kule unafunga mitambo yako ili usikike tu vizuri, lakini haina maana kuhamisha studio na mambo mengine yote. Ukifanya hivyo maanake una divert, na natakiwa hatua ninayofanya mimi, maanake natakiwa mimi nishikilie hiyo leseni yako, nikwambie bwana, wewe unaonekana sasa hauko tayari kuendelea na sisi, ni vizuri tuka switch off, tukamalizana na wewe, tukawapa wengine ambao wako tayari, kwa sababu wewe hutaki kutuheshimu Tume ya Utangazaji Zanzibar. Sasa mimi sitaki ifikie huko. Kwa hizo redio ambazo nimejaribu kuzitajataja majina, wenyewe wataenda kujitafakari baada ya kipindi hichi cha kukutana na mimi leo, wakakae na uongozi na wamiliki ndio mko hapa, mueleweshane vizuri kwamba tumetoa fursa ya kuenda kule kwenda kufaidi soko kubwa kimatangazo na usikivu zaidi na nini, lakini haina maana kwamba wewe uhamishe studio zako na maudhui yako uyabadilishe na nini. Hakuna leseni haikuruhusu kufanya hivyo. Ukifanya hivyo ni kosa na tunapaswa kuchukua hatua. Sasa kabla hatujachukua hatua, ni vizuri tukawa tunapeana indhari kama hizi, Sasa ukiona haya maneno yanakufaa sana yachukue, hayakufai kitakachofuata tusije kulaumiana, ni eneo hilo. Swala la Wasafi, bahati nzuri wako wenyeji Wasafi, tumeshatoa notice ile ifikapo tarehe 15, maelekezo hayo kutoka serikalini, mwezi wa Januari ofisi za Wasafi Studios zioperate Zanzibar, kwa sababu Zanzibar ndio tumetoa leseni ya Wasafi. Walihangaishwa sana huko TCRA mpaka mwisho wakaona kwa nini Jamhuri ya Muungano si ni moja. Bahati nzuri kwenye eneo la frequency za Dar es Salaam na Zanzibar ni moja. Kwa hiyo unao uwezo, ndio maana hata hili swala zoezi letu la vyombo vya habari ambavyo vinafanya kazi Zanzibar imekuwa ni rahisi kufanya Dar es Salaam, kwa sababu eneo kimasafa la Pemba Tanga ni eneo moja la kimasafa, na eneo la Unguja na Dar es Salaam ni eneo moja. Kwa hiyo hata kwamba wanavyojitanua imekuwa ni rahisi kidogo sisi na TCRA, kwa sababu tunajua kwamba eneo lile lote ni eneo moja. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi zile channel zetu zimekuwa zikioperate kule baada ya kufunga tu vifaa vyao vile, masafa yanaendelea. Sasa Wasafi na sheria ndio inavyozungumza na maelekezo ya leseni. Lengo la kufanya hivi serikali ni nini? Serikali inapokupa nafasi, mwekezaji inapokupa fursa ya kuwekeza kwenye tasnia, na ukienda hata kwenye investment kule, wanaita commission ni nini ile ZIPA, yes. Masharti manake lengo ya uwekezaji wako uwafaidishe wazawa wa hapa, watu wapate ajira, vijana waandishi wa habari wapate ajira, walipwe vizuri, wabadilishe maisha yao, lakini pia professional zao zikue zaidi, kampuni zile za usafi na nini na nyingine wapate fursa, sawa, watapata fursa, manake tunasaidia jamii yetu ya Zanzibar. Ndio lengo la serikali, na ndio maana tunakupa leseni hiyo uoperate wapi? Zanzibar. Lakini bahati nzuri eneo letu limekuwa zaidi na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni moja. Sasa kama ni moja, maanake tufuate masharti na taratibu ambazo zitaelekezwa. Kwa hiyo nimeshatoa hiyo barua, nimeshakwenda kwa wamiliki wa Wasafi, naomba mjulishe Diamond Platnumz asipofuata masharti hayo ya kufungua ofisi Zanzibar, vipindi vikafanya. Kwa sababu sasa hivi kinachofanyika, kwa sababu hafanyi hivyo, vipindi vile vinatayarishwa kule, kwa hiyo sisi tunarushiwa. Yaani sisi sasa tumekuwa ndo subscriber, tuna like, tunarushiwa. Wakati sisi shughuli hii ya kwetu wenyewe. Kinachopatikana nini? Anashindwa sasa vipindi vile kuakisi ule utamaduni, mila, silka za Zanzibar. Tuna nyimbo zetu sisi, tuna rhythm yetu, ukiipiga unajua yes, this is Zanzibar. Haipigwi, usikii kwenye hivyo vipindi vya masaa 24. Ni kwa sababu gani? Hayupo kwenye eneo la Zanzibar. Sasa lengo la kukupa leseni manake tupate rhythm, utamu ule wa Kizanzibari. Manake nini? Manake utaratibu wa vipindi vyako ukiupanga wa Kizanzibari mwenyewe tu mtu anaojua, lazima taarabu itaingia kidogo hapo. Lazima siku ya Ijumaa tutapata mawaidha, Jumapili kidogo tutapata nyimbo za Yesu na nini na kumsifu Bwana. That is, inakuja muktadha wa Zanzibar tumeuzingatia, ndio tumeiweka pale. Sasa hivi kwa sababu sisi tumekuwa sasa ni subscribers, na wakati leseni ile tumetoa sisi. Sasa salamu hizi zifike tarehe 15 Januari 2022, awe tayari ana operate kwenye studio za Zanzibar, kusudi vijana waweze kupata nafasi za ajira. Waandishi wa habari wapo sasa hivi wanahangaika, wengine wametolewa tolewa chuchu huko, wengine wanahangaika, wengine ni vijana wapya wametoka vyuoni, wapate nafasi ya kuajiri, waende wakafanye kazi kwenye hizo studio. Vijana wetu tuwasaidie kwenye ajira, na wengine kampuni nyingine ndogo ndogo za usafi, sijui chakula nini, tutapata nao riziki yao. Ndio lengo la serikali anapokupa mwekezaji, manake ifaidishe, irudi, irejeshe. Na tume ya utangazaji tunatakiwa tusimame kwenye nafasi hii. Kwa hiyo hizo salamu kwa wamiliki wa Wasafi TV, Wasafi Radio, tunataka officially wa operate Zanzibar, na wasipofanya hivyo tuta switch, tutachukua frequency zetu, tutampa mtu mwingine, tuta reserve, tutabaki nazo hapa, watu wapo watakuja, tutawapa ambao wako tayari kufanya kazi ya utangazaji kwa mujibu wa maadili na maelekezo na miongozo ya Tume ya Utangazaji Zanzibar. Mwisho kabisa ni kushukuruni sana wamiliki wa vyombo vya habari.
Tumeendelea kufanya kazi kwa pamoja kwa muda wa miaka 10 sasa toka imeanzishwa tume hii ya utangazaji. Neno langu kwenu ni kwamba nakuhakikishieni katika kipindi hichi ambacho Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amenipa nafasi hii ya kuwa katibu wa Tume ya Utangazaji. Tumeanza pamoja na wasaidizi wangu wafanyakazi kuanza kujaribu kuandika baadhi ya miradi midogo midogo na baadaye tutapata miradi mikubwa kuweza kuvisaidia vyombo vya habari kwenye training, mafunzo mbalimbali, kwa sababu sisi tusiwe tu tunapokea ada ya leseni kila mwaka na nini, lakini hatutoi chochote. Tutakuwa of course huyo baba atakuwa si baba mzuri. Sasa ili tuwe baba mzuri, maana yake tujitengenezee utaratibu wetu. Na bahati nzuri hata kwenye bajeti yangu, na hilo naomba secretariat mlichukue kwamba hata kwenye bajeti yangu sasa itakayokuja ya mwakani.